Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Nipende kukukaribisha tena ndugu mtazamaji katika mwendelezo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kuna mmea fulani hivi ambayo kama inavyoonekana imezoeleka sana na inapatikana maeneo mengi sana. Watu wanataka wajue faida zake. Huu mmea inajulikana kama ndula au ndulele, wengine wanaita mtura au wengine wanaita mtunguja, wengine wanaita ntulantula au tulatula. Huu ni mmea ambao ni common sana na ipo maeneo mengi sana kama inavyoonekana, lakini ni bonge la dawa, ni dawa moja nzuri sana. Zipo za aina nyingi, kuna Sodom Apple, kuna Calotropis procera, kuna Solanum acuirostra na zingine nyingi sana. Huu mmea bwana inajulikana kama mmea wa Sodoma na Gomora kwa sababu wengi walitumia sana katika mambo ya ngono, unaona, na kweli inafanya vizuri sana. Lakini pia mmea inapatikana India na Afrika ya Kaskazini na Afrika Mashariki. Inapatikana sehemu nyingi sana. Huu mmea inafanya maajabu makubwa sana, makubwa sana. Faida yake namba moja ni pamoja na kutibu mtu aliyeng'atwa na nyoka, yani snake bites. Matunda yake ambayo yameshaiva yamekuwa ya njano, ukiweka pale au ukikamulia pale, basi itamsaidia sana huyo mtu. Wakati unamkamulia pale, unamkimbiza hospitalini, na wakati huo huo pia unatengeneza mizizi yake, huyo mtu anakunywa angalau nusu glasi kutwa mara tatu, itamsaidia sana. Faida yake namba mbili, pamoja na kupambana na magonjwa ya ngozi, skin problems. Magonjwa yote ya ngozi inasaidia sana. Unaweza ukachukua hilo tunda ukaapply topically au ukapaka kwenye sehemu yenye tatizo, lakini pia mizizi yake mtu akaendelea kunywa. Hasa pendelea sana kutumia matunda yake kwa kupaka nje au inatumika kwa nje na mizizi yake kwa kunywa, haina madhara yoyote. Lakini pia ina fiber nyingi, ina kambalishi ambayo ni nzuri sana katika mwili wa binadamu. Mara nyingi Amerika ya Kusini pamoja na nchi za Caribbean wamekuwa wakitumia sana fiber yake katika kutengenezea vitu mbalimbali. Lakini pia mtunguja au ntulantula pia ni nzuri sana kwa mtu ambaye hapati ujauzito. Kama upate ujauzito, huu mmea inakufaa sana, au tunaita ndulele. Unachukua mizizi yake unachemsha, kwa mfano mirija miziba, sijui upate ujauzito, sijui yani vurugu vurugu, basi chukua mizizi yake chemsha, upate glasi moja, utumie kutwa mara mbili ndani ya siku 14 hadi 15 utapata matokeo mazuri sana. Na faida yake nyingine ni pamoja na kusaidia sikio linalouma au linalotoa usaha. Unachukua hayo matunda basi unakamulia kwenye sikio, alafu unaweka pamba. Oh, inatibu vizuri sana. Au maji yake yanayotokana na mizizi yake, ukishachemsha unaoshea sikio mara kwa mara, utapata matokeo mazuri sana. Na kwa mtu ambaye miguu yake inawaka moto au inavimba, basi chemsha mizizi yake, hayo maji yako ya vuguvugu, loweka miguu. Lakini pia unakuwa kama unachua hivi na taulo hayo maji. Lakini wakati huo huo pia chemsha mizizi yake, alafu unywe glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 7, utapata matokeo mazuri. Kwa mtu ambaye hapati hedhi kabisa au hedhi zake zinapishana, tunaita irregular menstruation, tumia mizizi ya ndula au ndulele au tulantula, itakusaidia sana. Unakunywa glasi moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14 hadi 15, utapata matokeo mazuri. Unaweza ukachanganya na unga wa mizizi ya mjafari kwa matokeo mazuri zaidi. Lakini kwa mtu ambaye pia ana upungufu wa nguvu za kiume, hii ni bonge la dawa, ntulantula au mtura au ndula. Chukua mizizi ya ndula fresh au unga wake, alafu uchanganye na mizizi ya kunde pori kama inavyoonekana hapo, alafu uchanganye na mizizi ya shona nguo, alafu uchukue na unga black seed, yani unga nyeusi au abat soda, alafu chemsha vyote kwa pamoja, upate glass moja kutwa mara mbili, lakini utaweka na asali kijiko kubwa kimoja. Tumia mpaka pale utakapopona, utapata matokeo mazuri sana na utaona wewe. Na faida nyingine ya ndulele ni nzuri sana kwa kutibu magonjwa ya zinaa, kaswende, gonorea na kadhalika. Wenye matatizo ya PID, UTI sugu, basi watumie huu mchanganyiko. Chukua mizizi ya ndulele, chukua mizizi ya shona nguo, chukua na mizizi ya kunde pori, alafu chukua na unga wa watu, chukua na unga wa karafuu kidogo, changanya huo mchanganyiko kwa pamoja. Tumia kijiko kidogo cha sukari kwenye maji ya moto glass moja kutwa mara mbili mpaka pale utakapopona. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza mti huu unaouona faida zake Yani ndulele au mtula ntula. Basi nafikiri umejifunza na umejua sasa kwamba huu mmea sio mmea wa mchezo mchezo. Ya usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.